Emmanuel Austin, all the way from Germany. What's up, bro?
Hey, nashukuru sana. Kwanza nafurahi sana nimerudi nyumbani after long time and nafurahi sana. Nimeona mama yangu siku nyingi, so I'm very happy. Yes.
So for how many years you've been outside of the country?
Kweli sometime nilikuja mara moja kimya yeah, lakini kweli nasema it was 5 years now. So because of the corona thing, because last time nilikuja nilisema nataka kufanya the artist. Mimi nilikuja sasa hivi pia kuendelea hiyo project kwa sababu mimi nataka artist dancing and musician jinsi gani wao wanaweza kufanya hela, and mimi nimesha dancing school in Jerumani, so najua jinsi gani naweza kufanya hela na dancing, lakini mimi nataka watu hapa wajue jinsi gani kufanya biashara, kwa sababu bado naona watu wanacheza, tuna talent and sisi hapa Tanzania tuna talent more kubwa jinsi gani naona Ujerumani. Nasema kweli, yeah, kwa sababu mimi hapa ni nyumbani, naona we have this in our blood, lakini problem ni system, yeah, so mimi najaribu. It's not like mimi nakuja hapa for Jerumani, Ima amekuja anasema jinsi gani it's just advertising. So just tuongea jinsi gani tunaweza kubadilisha the system about dancing, about artists, jinsi gani sisi tunaweza kufanya biashara and to blow up worldwide.
Okay.
Yeah.
Tell me, umekutana na big names in the world like Kanye West, Ne-Yo, J Balvin. Na kuna watu pia umeweza kuwa nao close sana. Umeweza kuwatumia vipi tu kuendeleza career yako ya dancing?
Imeenda vizuri sana kwa sababu kama umeona kwenye Instagram account yangu ya Emmanuel Austin Official, naona kama Jason Derulo ameingia kwenye dancing school yangu, so hiyo ni vitu kikubwa sana. Jason Derulo hajaingia kwenye any dancing school, only in America, lakini in Europe, in Africa I don't see. And mimi naona inawezekana one day tunajenga hapa in Tanzania dancing school hapa aba, lakini mimi sifanyi hapa kuhusu biashara. Mi nataka watu waone inawezekana hiyo system nimejenga hapa Jerumani. Mimi ni Mswahili lakini nimejenga Jerumani, yani all in Jerumani watu wananijua sasa hivi. So mimi nataka inaniuma sana kama naona talents yuko hapa, naona Instagram, TikTok hivi, anasema okay, he is talent, lakini jinsi gani naweza kumsaidia, lakini hawezekani naweza kumpa hela labda kidogo hivi hivi, lakini atafanya nini na hiyo hela? Atachukua anaenda chakula, ana nunua clothing and everything, lakini it's important hapa vijana ya sisi tuonyeshe jinsi gani wao kama unampa hela kidogo anafanya hiyo hela ikuwa zaidi kubwa, so yeye anaweza kufata maisha yake and kupata more hela, and yeye anafurahi, anasema sasa I have my own life, you know what I mean? This is muhimu, and then mimi naona kwenye a lot of system Tanzania inaenda vizuri. Samia Suluhu na nashukuru sana hapa Tanzania and everything. Umeona hiyo airport vizuri sana, yeah, nini Magufuli, Samia, kila kitu. So mi nashukuru sana, lakini naona now I think it's good also to go to the artist things, yeah, to see also, okay, because kila mtu hapa naona vijana anataka kuwa musician au dancer, so lakini hamna mtu anaonyesha, only Diamond Platnumz. Diamond Platnumz the only person, and Ben Pol. Yeah, sio zinasema Ben Pol kuhusu ni rafiki yangu huko hapa sasa hivi, lakini Ben Pol ni mtu kama unamjua hivi personal, ni mtu anaangalia sana kuhusu maisha ya Tanzania on vijana na everything. Amna mtu anajua, lakini yeye anafanya hivyo, na Diamond Platnumz pia nyuma amefanya record label. Kila mtu anasema anafanya biashara hivi hivi, lakini mi nasema kweli Diamond Platnumz na Ben Pol ni wawili wana shine pia outside and everything what is going on. So mimi nashukuru Mungu and mimi nafikiri mimi naona that we can go completely global with Tanzania, lakini that's why mimi nimestop kuhusu corona, nimeshasema hiyo vitu yoyote, so it's not nothing new, lakini nimestop kwa sababu dancing school yangu pia lazima after corona I have to jenga, lakini sasa hivi I have 3000 students in my school.
Mswahili 3000 student in Frankfurt. Jason Derulo anakuja dancing school yangu. So mimi nasema kweli inaniuma sana kama nabaki tu Frankfurt kustay hivi, mimi Mswahili nimebaki. Nataka kuonyesha hapa watu wafanye pia, and sisi, wewe na kila mtu anaweza kufanya. So because kila mtu hapa naona ni talent, and ndio maana nasema kweli there is talent, but sio talent kama hapa, lakini we have to be more smart and tufikiria and don't to do business like this, this, this. We have to do business like constriction, like a structure, like a strategy. Maybe we do dancing in the school. Maybe we do dancing in the club and with football, kila kitu. So football have a system, but not properly, but it's going better. But also dancing and music have also a system.
Okay.
Yeah.
Na last year umemzungumzia Diamond na mlikutana naye.
Yeah.
Labda miongoni mwa vitu ambavyo mlivizungumza au mna plani za kufanya kazi pamoja.
Last time tulionana in Fulda in Afroland. So but lakini ilikuwa very short time. So yeye alikuwa na mambo, mimi nilikuwa na mambo, so we will meet, we will ongea like 5 minutes. Lakini alikuwa chap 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 chap. So we will make a picture, we will the things, amefurahi, eh? So because we was on the same stage tumeperform. Lakini mimi nimefurahi sana. Umeona, kwa sababu on hiyo festival Africans from Germany wananijua, lakini imenifurahi sana that hiyo festival wameniletesha Diamonds tuenda pale, and hiyo it makes me very happy. And if you see kila kitu, this was Diamonds, he killed it, he killed it. Kila mtu in Germany amefurahi and everything. Hata Ben Pol alikuja in my dance school, and you know that make some three times in a year I make a prom night. They're coming 10,000 people. So Ben Pol ameimba for Germany people Swahili songs. So after that, people from Germany starting hearing now Swahili songs. You know what I mean? So this, I think, mimi na believe kama tuko wote pamoja tunaweza kufika mbali. Nimeshasema siku nyingi, lakini sasa hivi nimekuja tu hapa ku give advertise, and we have some project with Ben Pol where kuna management pia from Jerumani, tunaangalia jinsi gani inaendelea, lakini sitaka kusema mambo mengi sana. This is about music. The second project is about dancing project na project na Kelts. Kelts anasimamia hiyo kazi kuhusu dancing project, and I want to give advertising to young dancers, old dancers. Kila mtu anataka kufanya biashara with dancing kwa sababu dancing is culture. Yeah, so I give you advertise. And the third thing is the Street Kids, na Daniel Street Kids. So I'm the ambassador. So wow, iko 25 years Street Kids, and mimi naona kila mtu ana Street Kids ni projects watoto ana parents. So tumechukua watoto pale, tumempeleka school, tumejenga school ya Tanzania hapa, tumejenga nani village, like kama village pia government watu wanajua kila kitu. Kama unaongea street kids unaona. So kama sasa hivi kama watoto kama 100 watoto iko Iringa and near Dar es Salaam kama masaa 2. If you go to my Instagram step by step utaangalia, kwa sababu nabaki hapa 2 weeks, utaona, kwa sababu I'm the only, mimi naona I'm the only person naweza kufundisha, sio sisi. Sisi tunajua jinsi gani tumekuja wapi and everything, tunabambana and we struggle and hustle, lakini Jerumani naona sasa hivi watu are like they don't know what is living, and hawezekani kama mtu au watoto anazaliwa hamna chakula, hamna water, and this is kitu mimi naniuma sana, and this is very very important and we have to think about for the whole world. Kuna watu wawili au tatu wanaweza kubadilisha hiyo system. Watu wawili watatu wanaweza kufanya kupeleka every 2 or 3% from the hela zake. Amna mtu sasa hivi abaki na njaa na drinks, umeona? So it's crazy.
So, and I think we have to change this. And so nimekuja hapa na hungry, I'm positive and I'm sijakuja hapa kusema this, this, this. No, nimekuja hapa, that's advertising. So Emmanuel, niko hapa advertising. So yeah, that's it.
Okay, last but not least, ni dancers gani ambao ume contact nao pengine utashirikiana nao hapa Tanzania before you leave?
Yeah, for sure. Now work na Ben Pol. Sure, I would love dance, of course.
Dancers, Moza Yobo unamjua?
Yes, Moza to meet. I would love to meet him hapa again. I would love. I will contact him. I pray that he will contact me back. And also, I would love to see Diamond, Rayvanny, Harmonize, Darassa, Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz tuko pamoja sana for a long time already. Yeah, and of course, I'm with Ben Pol because Ben Pol.
Do you use their songs to teach kwenye dance school yako German?
Yeah, sure. All teacher in my dance school wanajua Tanzanian music. It's a must because I'm Tanzanian, I'm the boss. So I have to represent my culture. The maana kama umeshaona the last 10 years, Ommy Dimpoz amekuja kwa my event, ameimba. Ben Pol amekuja mara nne, ameshaimba pale. Ameimba tu a Germany song, a German song. Amefundisha kuimba Jerumani, ameimba, watu wameshangaa. Sijui pia talent. Umeona? We have talent. Yeah, we have talent. So ameimba hivi hivi Jerumani, watu wameshangaa. Jerumani wazungu wameangalia hivi, Mswahili amejuaje? Amesoma vipi? Lakini amethink 10,000 people. It was on a media in Germany, everything. Hamna mtu amezungumzia hapa, lakini nasema this is true. It's not like a story. This is true. So for my side, I do this event three times in a year. Three times a year, wazungu 10,000 people wanakuja kwenye hiyo location. All the dancing, 3,000 dancers were dancing a show. It's like a 5 hours event. Inamaliza in 12 in midnight. It's starting at 7, and it's a nice event. And for my side, I would love that every year, I have three times in a year, every event, different artists from Tanzania anaenda pale. Umeona? Yeah? Hiyo Tanzania i blow up step by step. This is my vision.